Hivi karibuni Wema Sepetu ametambulisha kipindi chake cha mapishi kiitwacho Cook with Wema Sepetu, yani Pika na Wema Sepetu, ambapo wanaalika mastaa mbalimbali wanapika pamoja na kupiga story mbalimbali. Episode ya kwanza imekwisha toka, ambapo yupo na Prince Dully Sykes wakipiga story mbili tatu huku wakipika. Kwa wale waliotazama wanasema ni conversation nzuri sana, watu wameenjoy mno kutazama. Of course kuna watu wana kasoro zao vile vile, sijui nywele funika na nini, unajua tena hakunaga kitu ambacho kisichokuwa na kasoro, lakini kikweli kwa maana ya quality idea na ni nini, ni idea nzuri sana. Sio idea ya kwanza kufanyika, lakini kwa Tanzania ni idea kama ya pili baada ya ile show ya Marion, Pika na Marion ambayo ilikuwa inaruka DSTV. Alikuwa anaalika vile vile mastaa mbalimbali wanapika na wanakula pamoja. So hii ni idea ya Wema Sepetu pia. Idea nzuri na yeye ana mashabiki wengi, kwa hiyo imepokelewa kwa mtazamo chanya zaidi na mashabiki zake wamefurahi kwa sababu ndio njia pekee ya kuweza kuconnect naye, ukiachilia mbali filamu ambazo hafanyi sana kwa sababu ya soko lilivyo. Huwezi fanya filamu nyingi sana kwa hapa Tanzania kwa mazingira yalivyo. Lakini hii sio content ambayo unaweza kuitazama bure kama ambavyo unatazama vipindi vya SNS na content za SNS hapa YouTube. Yeye kipindi chake anakirusha kupitia application yake ya Wema app ambayo ukidownload ili kuweza kuaccess content iliyomo humu ni lazima ulipie. Ni mtindo wa kusubscribe, unalipia kwa mwezi, wiki moja mpaka mwaka mzima. Sasa malipo yako hivi: kuna wiki moja gharama ni shilingi 1000. Unatazama kila kitu kilichopo katika application yake kwa muda wa wiki nzima. Then kuna option ya kulipa mwezi mmoja ambayo ni 3500. Then kuna ya miezi mitatu shilingi 9500. Halafu kuna ya miezi sita 18,000 na mwaka mmoja shilingi 36,000. Unalipa hivyo, then una access content zote zilizopo katika application ya Wema Sepetu, filamu, series, story mbalimbali ambazo anaweka. Kwa mfano ukiingia hapa unakutana na vitu mbalimbali, sio? Kuna news, kuna vitu ambavyo ameviweka hapa, anakuwa anatoa kama story na nini nini. Then kuna Cook with Wema. Hiki ndio kipindi ambacho sasa hivi kipya ambacho ni episodes atakuwa anatoa kila wiki, yupo na msanii huyu, yupo na msanii yule, wakipika pamoja. Lakini vile vile ameweka kipande kifupi sana cha dakika 5 YouTube, katika channel yake ya YouTube, ambapo watu wanaweza kuangalia kidogo. Then katika sehemu ya description anakuambia download hiyo, uweze kudownload hiyo app kuweza kutazama kipindi kizima. Huu ni utaratibu ambao Idris Sultan vile vile ameuanzisha. Unakumbuka Idris Sultan ana series yake iitwayo Na Kupenda Kufa, ambayo kabla sijasema unaweza kuipata vipi, ni kwamba hii ni series ambayo imemletea shida kwa sababu siku ama Ijumaa hii amepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, kujibu shtaka moja la kuchapisha maudhui mtandaoni bila kuwa na leseni kutoka mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA. Hii sheria inatulazimu sisi tunaotengeneza content. Mwanzoni ilikuwa ni watu wa habari tu, lakini hii sheria ilivyokuja imeextend mpaka watu kama kina Idris pia na wenyewe inabidi walipie leseni kuweka content zao. Sasa yeye alikuwa anaweka hizi content pasipokuwa na leseni. Kwa hiyo ni kesi hiyo ambayo leo amepandisha kizimbani akiwa pamoja na wengine, meneja wake Dr. Ulimwengu pamoja na jamaa anaitwa Isiaka Mwenyemvua, ambapo wote wamepewa dhamana na wapo nje, na dhamana yake ni kwamba huyu ambaye anatakiwa awadhamini mmoja mmoja ni kwamba atasign bond ya shilingi milioni 8. Kwa hiyo wametoka, wako nje kwa dhamana, na kesi imeahirishwa mpaka Aprili 21 itakapotajwa tena. Kwa hiyo ni msala nao, lakini ni content ambayo kiukweli watu walikuwa wanaifurahia sana, lakini baadaye amehamishia katika platform nyingine ambayo ni ya kulipia vile vile ilivyo kwa Wema Sepetu ambayo yenyewe inaitwa MPTV. Na hiki ambacho wanakizalisha kina Wema Sepetu, Idris Sultan, CCSNS ni kile ambacho Waingereza wanaita content.
Lakini kwa Kiswahili maana ya content ni maudhui. Nimekuwa nikiona sana Watanzania wengi wanasikia, wakisikia maudhui hawaelewi ni kitu gani. Maudhui ni Kiswahili cha neno content, na content ni sauti, kwa mfano movie zile, vipindi, series, kile ambacho tunafanya sisi chote ni content. Kila anachofanya Wema Sepetu kwenye app yake ni content. Kila anachofanya Idris Sultan ni content, na wachoraji na nini wote hao ni content, wako katika kundi la content. Sasa nije katika kile ambacho nilikuwa nasema kuhusiana na Idris Sultan. MPTV wenyewe wameichukua hii content, hii series ya Nakupenda Kufa ya Idris Sultan. Kwa hiyo ili kuweza kuipata, mwanzoni episode 2 alizirusha YouTube kwenye channel hii ambayo imemletea shida, lakini baadaye makampuni ambayo yanatengeneza, yanauza content kama Netflix kwa mfano, hiki ambacho anakifanya MPTV, anachokifanya Wema Sepetu ni kama vile vile anavyofanya Netflix, kwamba ni platform kubwa sana ambayo unaipata kwenye website, unaipata kwenye smart TV, kwenye laptop, kwenye simu. Unaweza kuaccess mamilioni ya content, series, vipindi, filamu kwa gharama ya unachagua, unalipia kila mwezi, baada ya miezi 3, miezi 6 mpaka mwaka. Gharama inachezea mpaka kwenye dola 19 ama 14 20 kwa mwezi. Unaona eh? Sasa huu ndio utaratibu ambao Wema Sepetu na Idris Sultan wameuleta. Huu ni utaratibu ambao kikweli bado una changamoto, lakini kuna dalili naziona. Kwa mfano, Wema Sepetu baada ya kuwa ameiweka hii episode yake ya kwanza ya Cook with Wema, amesema app yake ili crash, ilizidiwa, ilijam kwa sababu ya traffic kuwa kubwa sana. Wengi sana waliingia kwenye application hii ili kuweza kuaccess kutazama kipindi hiki, na akawa ameweka hii picha na kuandika my darlings, I say nyie watu ni balaa, maana mpaka mambo yakajam na tukawa na technical difficulties. Mna mapenzi bwana, I feel honored. Tatizo tumeshalitatua kikweli, haya ni zaidi ya mapenzi. Mmefanya mpaka system ika freeze. Haijawahi kutokea subscriptions za ghafla kwa wingi kiasi hiki. Hii inanipa moyo sana kuendelea kuwapa vitu vizuri kwa app yetu pendwa, na ndo kwanza cha kwanza, yajayo kweli yanafurahisha. Kama alivyosema yeye mwenyewe Wema Sepetu, kuna dalili fulani hivi labda Watanzania wanaanza kuelewa kwamba kuna baadhi ya content zinabidi zilipiwe. Unalipia, una enjoy, sio tu zile ambazo tuweke YouTube, kwa sababu Wema Sepetu anatumia gharama kuandaa content yake. Kuna cameraman, kuna editor, chakula hicho kinachoandaliwa, then akiweka YouTube free, pesa anaingizaje? And you guys wengi mnadhani kwamba YouTube ni hela tu, yani unaingiza bure bure. Unahitaji views nyingi sana kuweza kuiona hela ya YouTube, content nyingi sana. Kama unaweka video moja kwa mwezi, labda uwe na nguvu kama walivyo ma YouTuber wakubwa huko Marekani, akina PewDiePie ambaye akiweka video ndani ya siku moja na views milioni 5 mpaka 10. Hao ndio wanafaidi kwa kweli fedha ya YouTube, na malipo ni tofauti, yanatofautiana. Sisi tunavyolipwa ni tofauti sana na vile ambavyo YouTubers wa Marekani, nchi zilizoendelea, wanalipwa. Na hii imekuwa ni misconception kubwa sana hata katika mamlaka pia zingine. Wanahisi labda sisi tunaingiza fedha nyingi mno, lakini kiukweli unahitaji views nyingi mno ili kuweza kuiona fedha ya YouTube. Kwa hiyo kama Wema Sepetu akisema aweke content yake bure YouTube, hawezi rudisha mtaji aliyoweka kwa ajili ya production yake. Kwa hiyo mwisho wa siku ni lazima mchangie kuona, kwa sababu atarudishaje cost yake. Then swali sasa ambalo ndio kiini cha content hii, kiini cha story hii ni kwamba Watanzania wapo tayari kulipia hii? Nimekusomea gharama ya Wema Sepetu kuweza kuaccess content kwenye website yake, na nikasema kwamba ili kuweza kupata hivi inabidi ulipie 1000 kwa wiki moja, unachagua labda 3500 kwa mwezi, 9500 kwa miezi mitatu, miezi 6 18,000 na mwaka mmoja 36,000. Ukishalipa 36,000 mwaka mzima unaangaliaga content ya Wema bila shida yoyote. Je, ni fedha nyingi sana ama tunaweza kumudu? Kwa Wema Sepetu ambaye yeye ana access ama ana mashabiki pia ambao wapo duniani kote, wanaweza wakalipia kupitia kadi zao, za benki kupitia Visa, sio? Yeye anakuwa na advantage zaidi. Lakini je, kwa hapa Tanzania ambao ndo wengi zaidi mashabiki wake, mnaonaje? Unaweza ukalipia shilingi 3,500 ili uweze kuaccess content yake kwa mwezi mzima? Unaweza kufanya hivyo? Nataka niwaulize nyie, nione utayari wenu ukoje, na vile vile tuweze kuona ili soko kama linawezekana, kwa sababu kiukweli wengi sana wana struggle katika hili. Labda kama uwe na nguvu kama alionayo Wema Sepetu, at least unaweza ukaiona, lakini bado naona hata kwenye post watu wanauliza tuweke YouTube, kwa sababu bado hawajawa na desturi ya kusema hii content inabidi ilipiwe. Na kama nilivyosema ni kwamba mwisho wa siku hawa watu wanatumia gharama kutengeneza content zao. Nirudi kwa Idris Sultan ambaye kiukweli series yake ni kali sana. Uigizaji uko tofauti ukilinganisha na uigizaji wa Kibongo Movie ulivyo. Kama umebahatika kuona episode zile za mwanzo mwanzo mbili ambazo zilikuwa free YouTube, utakubaliana na mimi kwamba ni series tofauti. Jinsi ambavyo Idris anaigiza na waigizaji wake, story ilivyo very different. Sasa ameiondoa YouTube, inabidi ilipiwe. Na yeye kwa utaratibu wa MPTV, wao wana utaratibu huu nimeona hapa, ni kwamba unalipia aidha 1000 kwa siku, 3000 kwa wiki, ama 7000 kwa mwezi. So unachagua mwenyewe. Ukitaka kuwa unalipia kila siku kwa ajili ya access content zote, unalipia 1000 kwa wiki nzima, 3000 kwa mwezi, 7000. Je, unaweza ukawa na hamu hiyo kubwa ya kusema uingie gharama ulipie kiasi hiki cha fedha kwa ajili ya kuiona content, ambapo umezoea content nyingi, labda content kama ya Maneno ya Kuambiwa ya Mkude Simba ambayo ipo YouTube bure, ambayo hata hivyo story yake kama ulitazama Chill na Sky alisema hajapata chochote, hajapata hata senti, kwa sababu kuna kitu alikosea katika masuala ya copyright, walitumia soundtrack ya filamu ya Titanic. Kwa hiyo fedha zote ambazo walipaswa waingize zinaenda kule, wao hawapati hata senti moja. Kwa hiyo ni hasara kwake, lakini aliamua kuiweka ili tu kwa mapenzi na watu waone kwamba Tanzania pia imeendelea katika masuala ya series. Na kiukweli Maneno ya Kuambiwa ni series inayopendwa sana. Lakini je, una uwezo wa kuilipia Maneno ya Kuambiwa ikiwekwa kwenye platform kama hii MPTV? Nikuulize wewe, unaweza? Huo utayari upo? Nadhani watengenezaji wa content, watengenezaji wa maudhui wa hapa nyumbani Tanzania watanufaika zaidi iwapo Tanzania na nchi za Afrika, hasa tuongelee Tanzania, ikiweza kuwa na desturi hiyo ya kutambua kwamba kuna baadhi ya content inabidi zilipiwe, sio bure. Ni kama vile unavyofanya subscription DStv, Star Times, Zuku ama Azam. Hakuna bure pale, kila mwezi kuna pesa lazima ulipie. Sasa kwa nini inakuwa ngumu sana kwa Watanzania kufanya subscription ama kulipia content za aina hii kama kina Wema wanavyofanya? Kina Wema watanufaika zaidi pale ambapo wengi watakuwa na ule moyo wa kusema Wema anatumia gharama kutengeneza hii content, nampenda na enjoy kuangalia kipindi chake, hebu acha nilipie shilingi 1000 niweze kuenjoy, kimaliza hapo naondoka. Unaona? Na sio tu kusema kwamba tuwekee YouTube. Kuwekewa YouTube, je, unajua gharama aliyoitumia? Na ufahamu kwamba akifanya YouTube peke yake atapata hasara, kwa sababu kama nilivyoeleza ni ngumu sana kuingiza fedha YouTube ukarudisha gharama, hasa kwa wale ambao wanatumia gharama kubwa kutengeneza kipindi kimoja. Mimi kwa mfano kama hapa gharama sio kubwa sana, kwa sababu naongea then na upload, natumia bando na ni nini, unaona. Na sisi kwa sababu tunatengeneza content nyingi sana, walau kidogo huwezi kulinganisha na mtu kama Wema Sepetu ambaye anatengeneza content moja, anatumia gharama kubwa, anaweka, inakaa muda mrefu. Kwa hiyo nadhani ni muda sahihi sisi pia Watanzania tukaanzisha hiyo desturi pole pole, kwa kutambua hivyo kwamba wenzetu ndivyo wanavyofanya, ndivyo ambavyo wanawachangia wasanii wanaowapenda, sio tu kwa kutegemea kuangalia content bure. Kuuliza wewe, unaweza kulipia kwa ajili ya kutazama kipindi kama cha Wema Sepetu? Unaweza kulipia kuangalia tamthilia kama Maneno ya Kuambiwa?
Unaweza kulipia kuangalia series kama Nakupenda Kufa ya Idris Sultan. Hebu nikusikie wewe vile vile, na una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.